Ombea adui yako aishi siku nyingi, ili unapobarikiwa ajione kwa macho. Ombea adui yako aishi siku nyingi, ili unapobarikiwa ajione kwa macho.
Madam anabadilisha.
Baraka ambazo Mungu ameleta mbele zako.
Madam, mambo
Ombea. Yes, poa.
uko aje?
Niko salama.
Mambo naona uko fine na nyuma huko. Kumbe mbele pia uko fine.
Wapi? Wapi?
Si unajua tu. Eh? Forward never, backward never. Ever.
Unataka madam? Unatafuta madam?
Bana, si mambo na madam. Si mimi nataka kukujua tu. Kwani wewe ni mgeni hapa?
Nikuitie madamu wangu.
Hapana, wacha na mambo na madam. Mwanaume akikuongelesha una relax. Unaona hizi ndio zinakozingi mtu anapata hajaolewa. Unaona
Mi nimekuja kazi, sijakuja kuolewa.
unaacha nyota. Wewe unajua nimekataa wanawake wangapi? Mi roho yangu ikikupenda ujue uko na baraka. Na kuanga na nyota fulani nilizaliwa nayo. Naona uko smart sana.
Madam ndio namtaka.
Unaitwa aje? Si usikie kitu nakwambia, baby girl.
Mi nimekuja kazi, sijakuja kutafuta mtu.
Hiyo kazi pia iko tu, lakini unajua wewe pia lazima ukuwe na personal interest, unanipata? Umesuka nywele smart, hiyo line imekutoa poa hii. Wewe nikikuweka kwa nyumba naweza kubadilishianga nywele daily. Alafu hiyo mzipi pia lakini wewe umeweza. Unaitwa aje?
Mi nimekuja kazi, mimi sitaki wanaume.
Na si ujibu. Mbona una behave kama mtoto? Si ukuwe mtu mkubwa na ujibu kitu nakuuliza. Madam, unaitwa aje? Kwani wasichana wangapi wamekuwa hapa na nimekuwa na waingiza box? Kwani nimefanya kazi hapa miaka ngapi? Ni mtu akikuongelesha, mimi sio mtoto.
Madamu wangu alinikataza kuongea na strangers.
Sasa anakukataza aje? Kwani wewe ndiye yeye si ni boss wako tu. Si usikie kitu nakwambia ukule raha. Mbona unawacha nyota yako inapotea? Eh?
Sasa si lazima nisikize bosi wangu.
Unaitwa aje? Hiyo jina ndio nataka. Story mingi ni ya nini? Una nakuongelesha na unakosa adabu kwa wanaume na kuongelesha ni ah,
Sasa mbona unanishout?
Fundi, habari yako?
bosi. Eh. Huyu msichana yeye namtuma akuite huko na ananiletea mdomo, hataki kuniambia jina yake.
Mbona unapiga kelele?
Si unaniambia ati unataka kuniwekea nyota.
Na kuweka nyota gani?
Nyota gani?
Na kuweka nyota gani? Na madam, hii tabia ya kubadilisha wafanyikazi utakuja kuniletea shida.
Ni nini? Eh, shida gani?
Utakuja kuniletea shida.
Hapa ni kwako.
Eh. Si mimi nakwambia ukweli, utakuja kuleta shida hapa. Umepeleka umebadilisha, umepeleka umebadilisha.
Okay, now I know where the problem is.
Si you stick to one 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 house girl.
No wonder I can't stay here with house help more than 2 months. Isero nyirika, Odero, si ndio?
Nani nani? Na nikikwambia hivyo, si you stick to one lady.
Why should I stick to one lady?
Bwana, unabadilisha wafanyikazi kila saa umebadilisha.
No wonder yule wa mwisho alienda hapa akiwa anatapika.
Utakuja kuniletea hata ugonjwa hapa.
Odero, I hope hajaenda na mimba yako.
Mimba gani? Mimba gani hiyo? Wacha hiyo story ya mimba, sipendangi hiyo mchezo.
Odero, I know you.
Bwana, unaleta wasichana warembo ati ndio wanakufanyia kazi na unabadilisha unabadilisha.
Uko na shida gani nikiwabadilisha? Si hapa ni kwangu.
Petronila si alienda huko hajamaliza hata mwezi mmoja, umeleta mwingine.
Na Petronila alienda akitapika.
Alitapika aje? Alitapika aje?
Nitafanya uchunguzi, nitafanya uchunguzi.
Wacha hiyo mchezo yako. Hivyo ndio mnawekeanga watu ati amepatia mtu mimba.
Na if not, why are you complaining nabadilisha wasichana?
Siko mbele, nimeuliza huyu msichana jina yake na analeta story mingi hata kujina tu.
Achana na huyu msichana, unaniambia nisibadilishe wasichana. Kwa nini nisibadilishe?
Nimekwambia tu for the safety, for the safety of the people.
Which inamaanisha there's a hidden something.
Hakuna ida na hapa hii kitu tunaongea tu one on one hivi hapa.
Unafikiria nini mimba inapikwa.
Wacha kubadilisha wafanyikazi. Wacha kubadilisha una risk maisha ya fundi.
Odiero isero na nyiri.
Una risk maisha ya fundi.
Unalala nao.
Nalala nao wapi? Si wanalalanga hapa kwako?
Okay.
Si wanalala hapa kwako?
Okay.
Mimi nimekupatia tu advice.
I know.
Utapata mwingine atakuibia, si ati mimi nawataka.
Ni wewe tu, si mwingine.
Nilipe ile pesa yangu tu niende mali naenda.
Mbona hutaki niwabadilishe? Ngojea pesa hapo nakuletea.
Sasa unafikiria mtu alitoka anatapika.
Na
Kwani mimi nakuanga na naharibianga roho watu roho?
si roho, ni wewe.
Ndio atapika.
Kwa sababu venye unawatetea kutowabadilisha. It is you.
Wacha kubadilisha wafanyikazi. That's my point.
I know it is you.
You do the do before the do does na ustake na moja.
They do matimo onge.
Oh, sawa tu.
Hiyo moja, sasa huyo moja atakujogoa tu donga alafu nyaka wewe.
Hakuna kitu. Sasa hiyo inaingia wapi? Kwani mimi nakuanga nao? Nakuanga nao.
I know you.
Me I have a wife bwana.
Mama, achana na huyu fundi.
Yes.
Unaona huyu fundi?
Achana na yeye. Ukitaka kuendelea na maisha yako, achana na story ya fundi.
Kwani mimi nakatizianga watu maisha?
Sawa.
Achana, hajakwambia hapo maneno ya nyota nyota. Achana na ana nyota.
Sina nyota aje? Sina nyota aje?
Ana nyota, namjua vizuri sana.
Patie pesa yangu bwana.
Asikudanganye hapa.
Usiangalie maisha yangu, mimi nakufanyia tu kazi.
Ati unabadilisha wasichana watakuletea ugonjwa.
Utaumiza fundi hapa na sina hata pesa ya kukula appetite mtu akishapata ugonjwa.
You see?
Pesa pia unalipa watu kidogo.
Hiyo ugonjwa inatoka wapi kama ulilali nao?
Sijui, sijui mimi nilipe pesa yangu.
Itakuja through osmosis ama diffusion.
Sijui, sijui. Niletee hizo pesa zako za matakataka hizi.
Acha falasi, acha falasi.
Sawa. Madam, mtu waja kuzaa sikupangie maisha. Mimi unaweza pata mimi ni bwana mzuri sana. Na nakwambia, hii kichwa ngumu ndio imeweka wanawake wengi hawaendi kuolewa.
Mi sitafuti bwana. Mi sitafuti bwana.
Kesho kesho ati wanaume hakuna. Sasa kuna mwanaume anakupembeleza hapa unakataa. Madam, nipatie pesa yangu. Hey. Shilingi 300, 500 mtu anataka kupembeleza, unataka nikupembeleze na. Nitumie pesa niende.
Unataka cash ama M-Pesa?
Pesa nitumie kwa simu.
Ngoja bwana arudi, mimi sina pesa.
Bwana rudi aje na alisema wewe ndio unanipatia pesa.
Ngoja bwana, nilishatumia, ngoja bwana arudi, mimi sina pesa.
Anarudi aje?
Na sitakuja jioni.
Kwani mimi naenda kwangu aje?
Usingoje.
Na ngoja mpaka saa ngapi na sina hiyo fare?
Kaa chini nikupe chakula ungoje fare.
Acha hiyo mchezo yako wewe.
Bwana atakuja atakupea pesa. Mimi sina pesa. Pesa nilikuwa nayo nimenunua nayo chakula.
Acha kuniongeleza.
Ngojea hapo pesa.